Na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Jazakallah khair. Tukiwa tunaendelea na darasa letu la sera ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam pamoja na kitabu cha Ar-Raheeq Al-Makhtoom cha Safiy Ar-Rahman Al-Mubarakfuri, tukiwa leo tunaanza kuzungumzia moja katika milango ya mwisho ya kuaga kitabu chetu hichi na kuaga maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, nao ni mlango wa Hajjatul Wadaa, hija ya kuaga. Tutasoma insha Allah taala tuone vipi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alitekeleza yeye hija yake na yale yaliyotokea katika safari yake ya hija na zile ahkama alizoeleza katika safari yake ya hija insha Allah taala. Asema tammat a'malu ad-da'wa wa iblaghu ar-risala, imetimia amali za da'wa za kulingania watu kuingia katika Uislamu na kufikisha risala ya Uislamu, wa bina'i mujtama'in jadidin ala asasi ithbati al-uluhiyyati lillahi wa nafyiha an ghayrihi, na kujenga jamii mpya kwa msingi wa kuthibitisha uungu kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kukanusha uungu huo kwa wasokuwa nani? Kwa wasokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, na kwa msingi wa risala ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba mtume ndiyo aliyotumulizwa. Wakaanna hatifan, asema sasa baada ya kutimiza hayo, wakaanna hatifan, kana kwamba kuna simu, yani hatif sahihi imetumika kwa lugha ya simu, lakini zamani maana yake hatif kilugha ya Kiarabu ni kusikia sauti pasina kumuona yule anayekuongelesha. Tufahamiana? Ndo maana ya hatif. Hatafahu hatif, yani amepata kusikia sauti lakini hamuoni yule anayemwongelesha. Ndio kisha baada yake kukaletwa hizi simu za landline zikaitwa nini? Zikaitwa hatif. Fahamiana, si ndio? Sasa ni kana kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesikia sauti ambayo kwamba sauti inaweza kuwa yatoka kwa mtu na inaweza kuwa yatoka kwako wewe mwenyewe, mara nyingine ukajisikia kwamba nafsi yako au moyo wako inakuambia ufanye jambo fulani. Asema ni kana kwamba sauti imekuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ya siri ikimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, yushiruhu, inamhisisha Mtume sallallahu alaihi wasallam anna maqamahu fi dunya qad awshaka ala nihaya, kana kwamba uwepo wake katika hii dunia imefanyaje, imekaribia kuisha. Na watu wema wengi baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume ndo aslahu salihin, ndo bora wema wote, lakini watu wema wengi huona wakati wa mwisho wao unapokaribia, huhisi kwamba mwisho wao umewadia, wakatoa usia, mfahamu, wakahusia wengine mpaka dakika za mwisho kwamba leo usiku yafariki, anaweza kukusanya watoto wake akawahusia na akafariki kweli. Mabaluka bi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sasa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akahisi kwamba uwepo wake katika hii dunia imekaribia kuisha. Asema, na hii kabla hajaendelea utaikuta katika hadithi ya Sayyidatina Fatima radhiallahu anha wa ardaha. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam takriban ni mwezi wa Ramadhani, mwezi wa Ramadhani alimuita Sayyidatina Fatima. Sayyidatina Aisha apokea hadithi asema, akatembea Sayyidatina Fatima, nikimwangalia mwendo wake ni kama mwendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa anayefanana na Mtume katika mwendo ni nani zaidi? Fatima. Akionekana Fatima atembea ni kana kama Mtume sallallahu alaihi wasallam anatembea. Asema akaja Fatima mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na Mtume akamkalisha upande wake wa kulia au wa kushoto. Alafu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamnongoneza Fatima, akamzungumzisha kwa siri kwa sikio lake. Sayyidatina Fatima akalia. Kisha tena Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Fatima karibia tena, akamnongoneza tena. Sayyidatina Fatima akacheka. Sayyidatina Aisha akasema, sikuona kama leo mtu hucheka kwa dakika na akalia. Yani dakika hiyo hiyo amelia, dakika hiyo hiyo amefanyaje? Amecheka ama ametabasamu. Asema nikamfuata Fatima nikamwambia, nijulishe, nimeshangaa, hii si kawaida, mara dakika moja umelia, dakika hiyo hiyo umefanyaje? Fatima akamwambia, sikuwa mimi ni mwenye kufichua siri ambayo kama Mtume sasa ameamini yao.
Madamu Mtume ameninongoneza sikioni ni kwamba ni nini? Ni siri. Umefahamu? Kwa hivyo sikuwa mimi ni mwenye kueneza siri ya Mtume. Alipofariki Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam, Sayyidatina Aisha akamfuata Fatima. Sayyidatina Fatima akamwambia, nakuapia kwa haki yangu juu yako wewe, ila uniambie ile siku. Hajasahau maana yake Sayyidatina Aisha kwa kichwa chake ile kitu, ile siku ilikuwaje? Sayyidatina Fatima akamwambia, madamu sasa Mtume amefariki, naweza nikakwambia. Ehe, ni vipi? Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam aliniambia kwamba anahisi kwamba siku zake zimekaribia. Kwa nini? Mtume alimpa sababu, akamwambia kwamba Sayyidina Jibril alikuwa akinijia mimi kila mwezi wa Ramadhani tukihitimisha Qurani mara moja, lakini mwezi huu wa Ramadhani wa mwaka ya 10 ya Hijra tumehitimisha mara ngapi? Mara mbili. Na hii mimi sioni isipokuwa ni dalili kwamba mimi siku zangu zimekwisha. Sayyidatuna Fatima akalia kwa sababu hiyo, kwamba Mtume yomwaga. Mtume alipomwona Sayyidatuna Fatima amehuzunika, akamnongoneza tena, akamwambia, lakini hauridhii wewe kwamba wewe ndio wa kwanza katika alibeti zangu kunifuata? Ndio wa kwanza katika alibeti zangu kunifuata, yani kufariki, na kwamba wewe ndio mbora wa wanawake wote, sayyidatu nisa'il alamin fil janna, peponi, mbora wa wanawake wote ala al-itlaq ni Sayyidatina Fatima az-Zahra radhiyallahu anha arda, kwamba siku ya peponi. Ndipo pale Sayyidatina Fatima akafurahi na kutabasamu. Amfurahi na kutabasamu kwamba atakufa. Si kwamba kufa ni kufa, kufa ni kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwamba mimi nikifa nitakwenda kwa nani? Kwa babangu. Kwa hivyo furaha yake ni kwamba yeye ndo wa kwanza kumfuata nani? Babake. Leo hii mume akifa, mke akiambiwa wewe na wewe inshallah utamfuata, mbona uniuliza? Sasa sijui mahaba gani yako sasa na mahaba gani yalikuwa huko wakati huo. Hakuna atakayekufa, sio? Rafiki yako kipenzi amefariki, inshallah utamfuata, lakini kwa wakati wake. Sayyidatina Fatima mfurahi kwamba yeye amfuata babake radhiallahu anha arda, kwamba yeye ndo wa kwanza kumfuata katika ahli bait Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Na nyingine ya kuonesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amehisi kwamba siku zake zimewadia ni hii kwamba alipokuwa yuwa Mtume Sayyidina Muadh ibn Jabal radhiallahu anhu wa ardah kuelekea mji wa Yaman, alimwambia katika maneno mengi aliyomuhusia Sayyidina Muadh, maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alimsindikiza Sayyidina Muadh, na hii ni sharafu aliipata Sayyidina Muadh ibn Jabal radhiallahu anhu, alipata sharafu ya kusindikizwa na Mtume. Tena sindikizwa vipi? Sayyidina Muadh yuko juu ya kipando, Mtume yuwatembea akishika khutam ya kipando chake, kamba ya kipando chake. Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ndo anashika kamba ya kipando cha nani? Sayyidina Muadh amepanda akitembea naye, akimweleza, atafanya vipi, ukiletewa swali utajibu vipi, ambao ambaye aqulu fi anzuru fi kitabillahi, nitaangalia nikiletewa swali nitaangalia kwanza kitabu cha Mungu anasema vipi. Nasema usipopata taangalia maneno yako, usipopata akasema ajtahidu ra'yi wala, nitajitahidi, sitoacha kujitahidi. Mtume akampiga kifua chake akamwambia, alhamdulillah alladhi waffaqa rasula rasulillahi lima yurdi rasulullah. Hamdin za Allah, namshukuru Mungu ambaye kwamba amemwafikia mjumbe wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa yale ambayo kwamba yenye kumridhisha Mtume. Kisha Mtume akamwaga Saidina Muadh akamwambia, ya Muadh, innaka asa alla talqani ba'da ami hadha. Ewe Muadh, wewe huenda usinipate mimi baada ya mwaka wako huu, yani huenda ukarudi Madina usinikute. Walaallaka an tamurra bimasjidi hadha wa qabri, na huenda utakapokuja huo utapita msikiti wangu na kaburi langu. Haya ni Mtume sasa hakumwambia tu utapita msikiti wangu, na ni katika makosa mtu kusema mimi naenda kuzuru msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ule msikiti haukuwa na utukufu isipokuwa Mtume Muhammad yuko pale, sio? Na isipokuwa Mtume ndo amesema kuswali pale ni kwa rakaa 1000. Kwa hivyo wewe haswa waenda kumtembelea nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini nikupatie swali lingine?
Sasa hadithi yasemaje? Ukisema mimi naenda kuzuru msikiti wa Madina ama na uko Makka, hadithi yasema salatun fi almasjid alharam khairu min 100,000 salatin fi ma siwa, sio? Swala moja wa Masjid alharam ni bora kuliko swala 100,000 kwingine. Sasa wewe unaacha Makka kwenda kuzuru Masjid an-Nabawi kuswali swala ambayo ni kwa elfu, umeacha swala kwa laki. Kama wewe kweli watafuta thawabu ya swala ungebakia Makka, sio? Lakini wewe hujaenda Masjid an-Nabi kwenda kutembea kuzuru msikiti, umekwenda kumzuru nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye kwamba yeye ndiyo sababu ya wewe kujua kwamba Masjidul Haram swala moja ni kwa 100,000, na kama Masjidun Nabii swala moja ni kwa 1000, na mengine yote ya kheri, umra yako, haji yako. Tutakuja kuona Mtume akiwaambia masahaba, khudhu anni manasikakum, tukueni kutoka kwangu mimi ibada yenu ya haji. Mtu atakwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomaliza kufanya haji hakuenda kumzuru kaburi lake. Sasa atajizuru vipi yeye kaburi lake? Yu hai, atajizuru vipi kaburi lake? Tufahamiana, si ndio? Kwa hivyo hizo ni katika mughalata, haitakiwi. Wewe ukienda uenda kumzuru Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam yuwasikia yule anayemzuru na yuwamuitikia salamu yule anayemzuru. Na wewe ukimsalimia Mtume pale wafaa uwe katika shughuli ya kwamba mimi niko mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Hivi ndivyo salafu wametufundisha. Saidina Bakar anaambiwa ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum, tumezungumza juzi. Saidina Malik walikuwa wakiwa katika darsa karibu na Mtume, sauti inakuwa chini sallallahu alaihi wasallam. Mtume kaburi lake Rasulullah, hali yake akiwa katika kaburi lake ni ile ile hali yake akiwa hai. Kama vile anavyokusikia akiwa katika kaburi akiwa hai, ndivyo anavyokusikia akiwa katika kaburi lake, na anajua kila anayemtembelea Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Basi isitoshe, wacha kumtembelea, ukimswalia hapa hakuna mtu katika wenyewe wanazuoni wanatuambia min albirri bil walidi an tusallima ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, katika kumtendea wema babako ni kumsalimia Mtume kwa wingi. Kwa nini unajua? Kwa sababu hakuna mtu, Mtume anasema katika hadithi, ma min ahadin yusallimu alayya illa radda Allahu alayya ruhi hatta arudda alayhi salam. Hakuna mtu atanitolea mimi salamu isipokuwa Mola atanirejeshea mimi roho yangu nimjibu salamu yake. Hata kama uko South B umemtolea Mtume unasema assalamu alayka rasulullah, anasikia na anakujibu. Sawa? Sasa wajua sasa vipi unamtendea zema babako? Vipi wewe kumtolea Mtume salamu inamtendea zema babako? Kwa sababu Mtume anapofikishiwa salamu yako anaambiwa ya Rasulullah, fulanun ibnu fulan yusallimu alayka. Fulan ibnu mathalan Hamza ibnu Abdurrahman yusallimu alayka. Kwa hivyo kwanza jina lako limekaririka kwa Mtume. Pili, umekuwa wewe sababu ya babako kutajwa mbele ya nani? Kwa sababu umetajwa babako mbele ya Mtume, sio? Tufahamiana, si ndio? Ndipo pale siku ya Kiyama tutapokuja kumtembelea kumpitia Mtume katika haudh akiwa ananywisha watu, atatujua kwa wingi wa kumsalimia sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hivyo Mtume
Tofauti ya kumsalimia na kumswalia nini?
kumsalia ni kumwombea rahma, na kumsalimia ni kumtolea salamu. Mfahamu zote na zote zitakiwa. Ndio maana tukaambiwa tufanye yote mawili, ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Tamam.
Eleza vipi sasa?
Allahumma salli ala Muhammadin wa Allahumma salli wa sallim ala Muhammad ala sayyidina Muhammad, au kwa sigha yoyote, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, au Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim, au Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim.
Ingia kwa zote mbili.
Wa sallim ukitanguliza, ukileta mwisho, muhimu ni kuiongeza. Umenifahamu sio? Kama vile sallu alayhi wa sallimu, na wewe wamsalia na wamsalimia. Fahamu yana sio? Au kumsalimia peke yake ni kusema assalamu alayka ya Rasulullah ukiwa mbele ya hadhara yake sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam. Kwa hivyo Mtume, tukirudi kwenye mada, Mtume akamwambia ya Muadh, unaweza wewe ukapita usinikute, ukapitia masjid msikiti wangu na kaburi langu. Sasa hapo Saidina Muadh akawa ni mwenye kuhuzunika na kulia radhiallahu anhu wa ardah. Na hiyo yote ni kuonesha Mtume sasa kwa tayari kuondoka kwake.
Na kabla ya hayo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam katika huu mwaka wa 10 wa Hijra, kama tulivyotangulia kueleza, alimwaga kijana wake nani? Ibrahim. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata Saidina Ibrahim mwisho wa umri wake, mwisho akiwa miaka 63 takriban, tayari 62 63 ndio Mtume Allah anamruzuku nani? Miaka 62 takriban Allah anamruzuku Saidina Ibrahim. Na tunajua mahaba ya mzazi hasatan katika umri mkubwa akipata mtoto yanakuwa katika hali gani. So aliporuzukiwa Saidina Ibrahim, Saidina Ibrahim kama ilivyokuwa ada ya Waarabu, mtoto hunyonyeshwa kando, hunyonyeshwa nje, kama vile Mtume amenyonyeshwa kwa kina Sayyidatina Halimata As-Sa'diyya radhiyallahu anha, na huyu alikuwa akinyonyeshwa kwa Abu Saif Al-Qaim. Sasa Saidina Ibrahim kule alipokuwa kunyonyeshwa, Mtume alikuwa akimtembelea kila saa. Baada ya takriban akiwa miezi 16 17, Saidina Ibrahim Mtume akaenda kumtembelea kama kawaida. Akienda kumtembelea alimpata mtoto wake akiwa kahali katika kana kwamba yuwafariki, yani yuaaga dunia. Saidina Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallama ile ikam touch sana, akalia Saidina Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Katika aliokuwa pale pamoja na yeye ni Saidina Abdurrahman ibn Auf radhiallahu anhu wa ardah. Mtume alimchukua Saidina Ibrahim akamshumu, akamnusa nusa Saidina Ibrahim radhiallahu anhu, huku Saidina Ibrahim yuwakata roho. Akaonekana Mtume machozi yake yakitiririka bi abi huwa ummi alayhi salatu wassalam. Saidina Abdurrahman ibn Auf akamwangalia Mtume akamwambia, wa anta Rasulullah, hata wewe hulia? Yani katika tasawuri yake ni kana kama Mtume amepatwa na jaza. Jaza ni dhiddu sabr, opposite ya kuwa na subra ni kuwa na jaza. Jaza ni kukinai au kukosa hope kwa lugha nyingine. Mtume akamwambia, la ya ibn Auf, innaha rahma. Hii ni nini? Ni rahma. Ni rahma ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala huweka katika moyo wa mtu. Lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala huchukia kelele mbili. Kelele za wale wakati wa furaha upiga ngoma na kelele, na kelele za wale wakati wa huzuni upiga kelele na kukatakata nguo zao. Lakini innal ayna la tadma, jicho hutoa chozi, wa innal qalba la yahzan, na moyo huzunika. Wala naqulu illa ma yurdi rabbuna, na hatusemi isipokuwa lenye kumridhisha nani? Mola wetu. Kisha akasema wa inna bifiraqika ya Ibrahimu la mahzunun, hakika sisi kwa kukuaga wewe ewe Ibrahim tunahuzunika. Mtume alihuzunika sana sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Bali katika hadithi nyingine alisema kwamba lau si kwamba kuna miadi ya kwamba tutaonana mbele, ningelihuzunika zaidi ninavyohuzunika sasa. Yani lau si kwamba tukienda kiyama tutaonana, ingekuwa huzuni yangu ni maradufu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bali mpaka katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alisema kwamba inna Ibrahima ibni wa innahu mata fi thadi, Saidina Ibrahim ni mwanangu na amefariki akiwa bado hunyonya. Vipi maana bado hunyonya? Kwa sababu amefariki kabla ya miaka miwili kutimia, akiwa miezi 16 17. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamwambia wa inna lahu ladhiraini tukmilani rada'ahu fil janna. Saidina Ibrahim ana wanyonyeshaji wawili wanamsubiri kule, wanamnyonyesha mpaka amalize kunyonya kwake wapi? Peponi. Huku peponi alipo yuwanyonya mpaka amalize miaka miwili yake, manake mfahamiana, si ndio? Sasa swali, wa inna yawman 'inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udun, tutahesabu kwa hesabu gani? Radiyallahu anhum wa ardahum. Kwa hivyo hii ndio hadi ya Mtume sasa. Saidina Ibrahim alichukuliwa akazikwa wapi? Baqi'. Na katika yalotokea wakati alipozikwa, alipofariki Saidina Ibrahim ni kwamba jua limeshikwa. Jua limefanyaje? Limeshikwa. Unajua kushikwa jua? Sasa jua liliposhikwa, masahaba wakasema jua limeshikwa kwa sababu Saidina Ibrahim amefariki. Kwa nini? Kwa sababu Waarabu walikuwa wana ada wakiitakidi kwamba jua halishikwi isipokuwa kwa kufa mtu mkubwa. Kwa kufa, yani mtu mkubwa akikufa jua linashikwa. Sasa yale maneno yakaenea yakamfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Ingelikuwa mtume yuadai utume, angelipatiliza ile chance, akasema mtoto wangu bwana mfariki. Ha? Unajua ile kuna mambo hutokea tu by accident, kisha wewe ukapatiliza hiyo ukaingia. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliambia hapana, inna shamsa wal qamara ayatani la yankasifani bimauti ahadin au yani la yankasifani li shay'in, inna ash-shamsa wal qamara ayatani yankasifani bi amri Allah, yani jua na inna shamsa wal qamara ayatani min ayati llahi la yankasifani limauti ahadin au wala li hayati, hakika jua na mwezi ni aya katika aya za Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hazishikwi kwa sababu ya kwamba mtu amekufa au mtu amekuwa hai. La, mkiona jua limeshikwa, fa idha ra'aytumuha fad'u wa sallu hatta tanjali, ombeni Mungu, swalini mpaka jua liachiliwe. Fahamiana, sio? Lakini hii katika kuonesha utume wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba kweli ni mtume, alikuwa hafanyi isipokuwa yale yanayoamrishwa, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Asema washa Allahu, Mola akapenda akataka, anyara rasulahu thimara da'watihi, kwamba mtume wake aone baadhi ya matunda ya da'wa yake sallallahu alaihi wasallam, allati ana fi sabiliha alwana min al'adhab wal mata'ib, ambao kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam kupitia hii da'wa amepitia mengi katika shida mbalimbali, miaka zaidi ya 20, 21, 22 mpaka 23. Fayajtamia fi atrafi Makkah, yani Mola ametaka kumfurahisha kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kumuonesha kwamba dawa aliyoifanya imetoa matunda, imezaa matunda. Vipi? Kwa kumkusanyia Mtume sallallahu alaihi wasallam kando pambizoni mwa mwaka, kuwaita Waarabu wote na makabila yote waje kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa Makka, pale ambapo kwamba ametumilizwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, watukue tena upya ahkam za sheria kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yani kwa lugha nyingine wanaileta ni kama hafla Hajjatul Wadaa. Ile Hajjatul Wadaa ilikuwa ni closing ceremony ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baada ya juhud. Sisi tukifanya bidii katika makampuni yetu, katika mashule yetu, tunataka kisha baadaye mwisho tuone mazawa ya zile juhudi tulofanya, si ndio? Mtume Mola alimpendelelea yeye Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kumfanyia hafla kama ile, kumkusanyia umma wake aone kwamba ile juhudi aliyoifanya miaka 20 na imezawa matunda. Akawa yeye ni mwenye na atukue kwao shahada kuwashuhudisha. Tutaona Mtume atawashuhudisha watu, mwambia ala hal ballaght Allahumma fashhad, Allahumma fashhad. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam akatoa tangazo, a'lana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam biqasdihi lihadhihi al-hajjati al-mabrurati al-mashhuda. Mtume akatangaza kwamba ametia nia ya kufanya ibada ya haji mwaka huu wa 10 wa Hijra. Faqadima al-madinatu basharun kathir, wakaja Madina. Mtume alipotangaza alituma watu, nendeni waambieni watu mimi mwaka huu nitafanyaje? Nitafanya ibada ya haji. Kwa hivyo yule ambaye kwamba ataka kufanya ibada ya haji na mimi aje. Wakaja Madina watu umma zaidi ya watu 40,000, zaidi ya watu 40,000. Na katika riwaya walotimia kufanya haji na Mtume, tutakuja kuona mbeleni Hajjatul Wadaa, walotimia kufanya na yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam wakakusanyika katika kiwanja cha Arafa ni watu 100,000. Na hii yote kumuonesha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hawa wote ni natija ya juhudi zile ulizofanya, ni baadhi ya natija ya juhudi zile ambazo kwamba umezifanya. Na sisi leo ummat almiliarain, lakini bilioni 2, na hawa wote ni matunda ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna amali yoyote tutakayoifanya isipokuwa Mtume apata thawabu yake, kwa sababu yeye alituambia addalu ala alkhairi kafa'ilihi, sio addalu ala alkhairi kafa'ilihi, mwenye kujilisha watu khairi ni kana mfano wa yule aliyefanya. Man sanna fil islami sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha, si ndio? Atakayeleta katika Uislamu sunna njema anao thawabu yake na thawabu ya yule atakayoifanya, sio? Sasa mimi na wewe, Mtume ameleta sunna ngapi? Mtume ametujulisha khairi ngapi? Zote tunazozifanya tangu uzaliwe, uwe ubaleghe, uanze kufanya ibada, Zote hizi umezifanya kupitia kwa mafunzo ya nani? Ya Mtume. Kwa hivyo kila alozaliwa baada ya mtume kutumilizwa na akasilimu mpaka zama zetu na mpaka kiyama saa, thawabu zao za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, pasina mtu kupunguziwa thawabu yako. Thawabu yako unayo, lakini mfano wa thawabu yako upewa Mtume. Umepewa 10, mfano wa hizo 10 tena zingine akapewa nani? Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama. Nikana mfano wa mawingu kudai kwamba unamnyeshea nani? Bahari. Mfahamu sio? Mawingu aweza kusema bwana mimi kalbahri yumtiruhu as-sama'u wa ma lahu fadlun alayhi li'annahu min ma'ihi. Bahari hunyeshewa na nani? Na mawingu, sio? Lakini yale maji ya mawingu ya mvua yatoka wapi? Kwa bahari, sio? Si evaporation ya maji ya bahari. Kwa hivyo je, mawingu za kudai kwamba una fadhila juu ya bahari? Hawezi. Na mimi na wewe khairi yote tunayoifanya katika hii dunia kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio alotufunza bi abi wa ummi alayhi salatu wassalam. Asema wakaja watu wengi, kulluhum, kila mmoja wao, yaltamisu, anatafuta ama anazengea, an ya'tamma bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kuwa nyuma ya mtume, yani kuwa maamuma wa mtume katika ibada ya haji. Maamuma sio katika swala peke yake. Mimi na wewe tutakuwa tuwe ni maamuma wa mtume katika kila kitu, tufanye vile mtume alivyofanya sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hao watu wamekuja ili wawe pamoja na mtume katika ibada ya haji, wamfuate. Na ile ibada ya haji ilikuwa ni kama, yani ni madrasa ambayo kwamba ilikuwa ni mobile madrasa. Anatembea mtume step by step, masahaba wanasoma step by step. Manake kila dakika katika dakika zilizopita mtume sallallahu alaihi wasallam ambao kwamba kulikuwa na matukio, masahaba wamepokea. Tulifika sehemu fulani akafanya jambo fulani, tulifika sehemu fulani akafanya jambo fulani, tukasoma jambo fulani, ukatokea jambo fulani. Hayo yote ilikuwa ni madrasa ambayo kwamba ilikuwa ni mobile madrasa, natembea mpaka Makka na mpaka kurudi Madina bi abi wa ummi alayhi salatu wassalam. Asema fi yawmi sabt, siku ya Jumamosi, li khamsin baqina min Dhilqa'da, siku tano zilizobaki katika Dhilqa'da. Tahayya an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam lirrahil, akajiandaa mtume kwa ajili ya safari hii. Fatarajjala wadahana. Nini maana fatarajjala? Ay akachana nywele zake mtume sallallahu alayhi wa sallam. Wadahana, na akapaka mafuta mtume sallallahu alayhi wasallam nywele zake. Walabisa izarahu wa ridaahu, na akavaa izari yake, yani ile ihram ya chini yaitwa izar, na rida ni ihramu ya juu. Nguo yoyote, kitambara chochote unachokivaa kwa juu ni rida, kile unachokivaa kwa chini ni izar. Ndio maana kikoi kikaitwa nini? Kikaitwa izar. Na rida kishale kikaitwa rida, lan rida tartadihi wal izar tattaziru bihi, unajifunika nayo. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akajiandaa, na hii ni sunna. Kuchana nywele ni sunna, ni sunna. Kupaka mafuta ni sunna, ni sunna. Sasa mimi na wewe tufanya kila siku, lakini tufanya kwa nia gani? Mtume sallallahu kwa halali, isipokuwa kuna vitu vitano karibu na yeye. Ana mswaki wake sallallahu alaihi wasallam, ana wanja wake sallallahu alaihi wasallam, ana kichana chake sallallahu alaihi wasallam. Hizi vitu zote anafanya ni sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam. So wewe ukifanya, ukitia nia, mimi nafanya kumuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam, unapata thawabu. Unapata thawabu ya nini? Ya sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam. Kabla ya hapo, kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka, wakiwa hapo sasa Dhul Hulaifa, na kwenda Dhul Hulaifa, Mtume alitoka akafika Dhul Hulaifa. Wakiwa Dhul Hulaifa alizaa Sayyidatina Asma bint Unais. Asma bint Unais. Asma bint Umais huyu wakati huu akizaa ni mke wa Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu warda. Amezaa mtoto wa Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq anaitwa Muhammad ibn Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu warda. Na kabla ya hapo Sayyidatina Asma alikuwa ni mke wa Sayyidina Jaafar as-Sadiq radhiyallahu anhu warda.
Alikuwa na Saidina Jaafar Habasha, wakarudi. Alipofariki Saidina Jaafar, baada ya hapo ndio akaolewa na Saidina Abubakar as-Siddiq radhiallahu anhu, akamzaa huyu nani? Muhammad ibn Abi Bakr as-Siddiq radhiallahu anhu. Alipozaa Saidina Asma akamuuliza Mtume, maana ametoka enda haji akiwa na mimba, akiwa Dhul Hulaifa akazaa. Akamwambia sasa mfanye vipi? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia jitahirishe, jisafishe, funga hiyo sehemu, alafu unuie haji. Sasa hapa tunapata somo, tumesema hii ni madrasa inatembea. Tunapata somo kwanza, kuhirimia si lazima uwe na tahara, si lazima uwe na tahara, waweza ukahirimia hata kama huna tahara. Asma hakuwa hana tahara, ndo amezaa hapo. Tunakama jisafishe, vaa funga vizuri na kitambara ili damu isitiririke, alafu tia hirimia haji. Wakiwa hapo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuja Dhul Hulaifa. Mtume alikuja Dhul Hulaifa wakati wa swala ya adhuhuri, akaswali adhuhuri, alasiri, magharibi, fajr, ishai, fajri na adhuhuri ya siku ya pili. Kwa hivyo alibaki takriban masaa 24 wapi? Dhul Hulaifa. Usiku huo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama asema hatta balagha Dhul Hulaifa kabla an yusalli al-asr, kabla ya sala al-asr afwan, akasali sala tano asri mpaka ya dhuhuri ya siku ya pili. Fasallaha rak'atayn. Kwa nini? Kwa sababu qad kharaja min hududi al-Madina, ameanza kufanya kasri sala ya asiri rakaa ngapi? Mbili, kwa sababu ameshatoka katika mipaka ya nini? Ya mji. Utapata mtu katika mambo ambayo kwamba ni yenye kuenea na ni ya makosa. Mtu mathalan, mimi nina safari naenda Mombasa, sasa ni wakati gani wa magharibi? Nikaamua nitaswali magharibi na asri na ishai jamaa wa qasran. Kwa nini bana wasali? Mimi nasafiri sasa. Wewe wasafiri, ushasafiri. Wewe wasafiri ndio, ushasafiri. Bado kwa South B Unasafiri bado mpaka utoke katika mipaka ya mji. Umetoka umfika kule Syokimau nje ya Nairobi, waweza ukaswali, kwanza kuswali kasri. Tufahamiana, si ndio? Lakini hujatoka kwenye safari, hujatoka katika mji, huwezi ukaanza ukafanya kasri.
Je, kufanya jambo
Hata jamu, lakini jamu huwa angalau huwa inao kauli ya kwamba huna baadhi ya wanazuoni hujuzisha jamu fi al-hadar, hata yani katika mji, jamu kamili, jam'i kamili. Tufahamiana jamu kamili maana yake vipi? Yani jamu kamili maana yake uswali magharibi na ishai kamili bila kupunguza, bila kupunguza. Lakini al-asli ni kwamba yote hayafai mpaka utoke kwenye safari.
Lakini sasa kama sisi kwenye train vile Mombasa kwenda Nairobi, tunaweza kuswali dhuhur nne na asr nne kwa pamoja hapo hapo kwa mpigo.
Aha. Ikiwa umetoka katika mipaka ya Mombasa.
Tuko kwenye SGR ndio terminal hapo. Maanake
Sasa hiyo terminal ya Mombasa iko Mombasa ama iko nje ya Mombasa?
tuko Mombasa hapa, lakini kuja jamu.
Ndio nakwambia baadhi ya wanazuoni wamejuzisha jamu fi al-hadar. Ukitukua kauli hiyo kujihofia, baadaye ukifika Nairobi kidhi tena hiyo swala. Unajua kwa sababu nini nakwambia ukidhi swala? Kwa sababu ibada yubna ala al-ahwat. Ibada hujengewa ahwat. Ahwat nini? Aslam. Yani wapi mimi nitakuwa nimesalimika? Where am I safe? Umefahamu? Ibada hujengewa aslam. Hujengewa nini? Aslam. Aslam yani pahali ambapo kwamba ni salama zaidi. Mimi nikiswali dhuhuri na asri hivyo ulivyosema, baadhi wanazuoni wanasema mfaa, lakini mimi baadaye kisha hii baadhi ya wanazuoni ndio nzuri kwangu, ama nipate ya wote ndio nzuri kwangu. Sasa hii kwanza nitaswali, kisha baadaye nitakidhi,
Lakini tutapata ujira zote mbili.
nitapata ujira zote mbili. Tafahamiana sio? Akaswali Mtume sallallahu alayhi wasallam mpaka alipoingia, fasallaha rak'atayn wa bata hunaka hatta asbaha. Alipoingiliwa na asubuhi na usiku huo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa katika hii safari ya hija. Mtume ametoka na wake zake wote, wote wametoka hija ridwanullahi alaihinna. Tamam. Na usiku huo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipitia wote.
Tamam, aliwapitia wote sallallahu alayhi wa alihi wasallam, pamoja na ibada zote na shughuli zote alizokuwa nazo sallallahu alayhi wa alihi. Na ni sunna kabla ya safari mtu kufanya tendo la ndoa na mke wako, ni sunna katika sunna za safari kabla hujaondoka safari, na zaidi katika hija, na zaidi katika hija. Akasema Mtume asubuhi ilipofika akamwambia, atani lailata ati min rabbi, amenijia mimi usiku huu yani mtu yani ujio kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Faqala, akaniambia, salli fi hadha alwadi almubarak, swali katika hili hii vali iliyokuwa na baraka, jangwa sio iliyokuwa na baraka. Ni wadi gani? Wadi al-Aqiq, Wadi al-Aqiq. Ile wadi iliyokuwa pale Dhul Hulaifa inaitwa Wadi al-Aqiq, ni wadi mubarak, ni jangwa ambalo kwamba lilikuwa na baraka. Akanambia kisha sema, qul umratun fi hajja, umratun fi hajja. Nini maana yake umratun fi hajja? Yani umra katika haji, yani nahirimia umra na haji. Alifanya Mtume qiran, alifanya Mtume na bali Mtume alipokewa kutoka kwake kwamba amefanya sampuli zote tatu ili kila mmoja apate kauli kutoka kwake, lakini zote ni kwa tafsiri, zote ni kwa tafsiri. Iliyokuwa na nguvu ni hii ya qiran, ya qiran. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, akaambiwa aseme umratun fi hajja, yani anuie umra katika haji. Nini maana ya qiran? Tutakuja kueleza anwaa za umra mbele, za haji mbele. Asema wa qabla an yusalli adh-dhuhra, kabla hajaswali dhuhuri, Mtume sallallahu alayhi wasallam ightasala li ihramihi, akaoga kwa ajili ya kuhirimia. Huku kuoga kwake sio kuoga kwa ajili ya janaba ya jamaa, la, ni kuoga kwa ajili ya kutaka kuhirimia. Hivyo mtu kabla hajatia nia ya haj au hajatia nia ya umra, kabla an yuhrima, mtu kabla hajahirimia, kabla hajajifunga na ibada ya umra au haj, atakiwa aoge, ni sunna. Asema thumma tayyabathu Aisha radhiyallahu anha wa ardaha, kisha Sayyidatuna Aisha akaja akampaka Mtume manukato katika mwili wake. Na wewe ni sunna upake manukato katika mwili, sio katika nguo ama ihramu yako, katika mwili wako upake manukato. Fi badanihi wa ra'sihi, akampaka Mtume manukato na miski katika mwili wake na kichwa chake. Hatta kana wabisu at-tibi yura fi mafariqihi wa lihiyatihi, mpaka ikawa Mtume sallallahu alayhi wasallam kule kumeremeta kwa udi na miski na ile mafuta mazuri aliyopaka, kule kumeremeta kwake kulikuwa kuonekana kwenye ndevu zake na mifraq yake. Mifraq ni hii laini ya katikati unapochana nywele ukazipeleka upande mbili. Sasa hii sehemu na upande wa ndevu zake kulikuwa kuna meremeta, athari ya manukato aliokuwa amepaka Mtume katika mwili wake sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Na hii ni sunna, kupaka manukato na kupaka mafuta kabla hujahirimia. Thumma stadamahu wa lam yaghsilhu, akaendelea hivyo na hakuosha. Mfahamiana? Yani alipotia nia hakuja akaosha ili atie nia kabla hajahirimia kwamba aoshe ile manukato itoke, la, manukato madamu kwenye mwili ni sawa, ni sunna. Asema thumma labisa izarahu wa ridaahu, akavaa Mtume sallallahu alayhi wasallam ihram yake ya chini na ya juu. Thumma salla dhuhra rak'atayn, akaswali dhuhri rak'a mbili. Thumma ahalla bil hajji wal umrati fi musallahu, akatia nia ya haji na umra pale sehemu aliposwali. Maana ahalla maana amesema labbaik allahumma labbaik, au labbaik allahumma bi umratin wa hajj, au labbaik allahumma hajjan, ndio maana ahalla. Akatia nia Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Baadhi ya masahaba wamesikika wakisema labbaik ya dhal ma'arij, labbaik zingine walizisema, Mtume hakuzisema, bid'a. Mtume aliwaacha, walisema madamu maana ni yale yale. Dhal ma'arij nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo mkusudiwa ni yale yale.
Lakini Mtume alilazimu talbia yake. Talbia yake ndo sunna. Aliposema labbaik allahumma labbaik labbaik la sharika laka labbaik innal hamda wan ni'mata laka wal mulku la sharika lak. Akafanya waqarana bainahuma, akafanya qiran baina ya umra na haj, akatia nia ya umra na haj. Kwa hivyo ibada yake ya haj ilikuwa ndani yake mna umra ndani yake, tufahamiana sio? Ndani yake mna nini? Mna umra ndani yake. Uzuri wa hiyo ibada ni kwamba tawafu ile ya kwanza ni tawafu moja na sa'i yake ni moja, tufahamiana sio? Lakini inabeba thawabu mbili. Asema thumma kharaja, akatoka, farakiba alqaswa, akapanda ngamia wake ambaye kwamba anaitwa nani? Anaitwa alqaswa. Fa ahalla aidan. Alipopanda kipando chake akatia akafanya hilal tena, nao ni kusema tena labbaik allahumma labbaik labbaik la sharika. Kwa hivyo wewe ukipanda basi yako, ukipanda taksi yako, lete talbia tena. Thumma stawa ala albayda au thumma ahalla lamma istaqallat bihi ala albayda. Tena alipokuwa sasa ngamia yuenda vizuri katika jangwa Sahara, akatia tena akafanya tena talbia. Kwa hivyo ile talbia takiwa uilete wakati wote, ile talbia takiwa uilete wakati wote wewe madamu ni muhrim, mpaka utakapofika Kaaba. Ukianza ukifika mbele ya Kaaba unaanza tawafu, unazuia talbia, useme tena labbaik allahumma labbaik. Na inakuwa sunna zaidi kile unapopanda unaposhuka. Umepanda basi utaleta talbia mara tatu, utaomba dua, utamsalia Mtume sasa. Umeshuka utaleta talbia, mpanda tena utaleta talbia, wahakadha, kila sehemu unaleta talbia. Akasema thumma wasala sayrahu, kisha Mtume akaendelea safari yake mpaka akakaribia Maka. Fabata bidhi tuwa, akalala usiku huo. Alifika Mtume sallallahu alaihi wasallam takriban siku ya 4 ya Dhulhijja, atakuja kusema mbeleni. Fabata bidhi tuwa, akalala sehemu inayoitwa Dhi Tuwa. Dhi Tuwa sahihi iko karibu na Jarwal. Kama umekwenda Makka nadhani itakuwa ni west gharb, ni shimal al-Masjid al-Haram, north. Sehemu inaitwa Jarwal, pale kuna kisima sahihi pale inaitwa Dhi Tuwa, na kuna msikiti pale unaitwa Dhi Tuwa. Ile kisima na ile sehemu ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akiingia amepitia pale. Mtume akiingia ameingia na Al-Hajun katika makaburi ya Sayyidatina Khadija, na pale ile barabara inakufikisha Dhi Tuwa. Ukifika Dhi Tuwa ilikuwa ni sunna zamani kama vile Mtume alivyofanya. Mtume dakhala Makkah baada an salla al-fajr wa ightasala, ameingia Makkah baada ya kusali alfajiri na akaoga. Wapi? Pale Dhi Tuwa kwenye kile kisima. Mfahamu? Tutasoma sahihi sunna nyingi ambazo kwamba sahihi kwa wadhi wa sasa na hukumu za kisasa watu hawawezi kuzifanya. Mfahamu sio? Kwa sababu kusema leo wanaohiji ni milioni 2, milioni 2 tena waende Dhi Tuwa waoge wakiingia Maka ni kazi, sio? Mtume akaingia kupitia Dhi Tuwa na akaoga pale. Waqtasala min sabahi yawm al-ahad, asubuhi ya Jumapili, li arba'i layalin khalawna min Dhulhijja, ya baada ya masiku 4 ambapo kwamba ya Dhulhijja yametimia. Sanata 10 min al-hijra. Waqad qada fi at-tariqi 8 layali, amepita njiani siku 8. Vipi siku 8? Tumesema alikuwa kabla ya siku Dhulqa'da kuisha, siku 5 kabla ya Dhulqa'da kuisha ndio amekuja miqati ya Dhulhulaifa, na amefika hapa siku ya 4. Tufahamiana, jumla ni siku 8. Asema wa hiya almasafatu alwusta, ndio masafa ya kati na kati. Falamma dakhala almasjid alharam, alipoingia Mtume sallallahu alaihi wasallam masjid alharam, watafa bilbait. Kwanza alipoingia Mtume sallallahu alaihi wasallam istalama. Hii hadithi ya Hajjatul Wadaa imepokewa na maswahaba wengi sana. Hadithi ambayo kwamba inaokusanya zaidi waqi ya Hajjatul Wadaa ni hadithi ya Jabir ibn Abdullah al-Ansari radhiyallahu anhuma. Yeye hadithi yake ndio iliyokusanya zaidi. Kuna hadithi ya Ibn Mas'ud na wengineo, lakini iliyokusanya mazungumzo mengi Au abu hadithin huwa hadithu Jabir. Mfahamu? Na zingine tutachukua kama ziadat. Alipoingia Mtume sallallahu alayhi wasallam kwanza istalama al-Hajar al-Aswad, akaikabili ama akaipokea Hajar al-Aswad, kuibusu na lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam ameibusu, na pia Mtume sallallahu alayhi wasallam alibusu, ameisalimia pia kupitia fimbo yake. Tamam. Wakati wa Jirana tumeeleza alipokuja baada ya Ghazwat Hunain, alikuja akasalimia kupitia fimbo yake kwa zahma iliyokuwa pale, na wewe utasalimia kwa juu kwa zahma iliyokuwa pale. Tamam. Akasalimia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kusalimia akaanza kutufu twaje Kaaba. Baada ya hapo alikuwa kila akifika Ruknul Yamani anaisalimia Hajar al-Aswad, anasalimia Ruknul Yamani, na kila akifika Hajar al-Aswad anasalimia Hajar al-Aswad. Na katika sunna ambazo kwamba wengi wanaotufu hawafanyi sahihi ni kuisalimia Ruknul Yamani. Ruknul Yamani, Kaaba ni pila zinne, Hajar al-Aswad, Ruknul al-Shami, al-Iraqi na al-Yamani. Hii Yamani alafu inafuatiwa na Hajar Aswad. Sasa hii Yamani ni sunna kuisalimia, na kadhalika Hajar Aswad ni sunna kufanyaje? Kuisalimia. Baada ya kumaliza Mtume sallallahu alayhi wasallam akaswali rakaa mbili nyuma ya maqamu Ibrahim, faja'ala al-maqama bainahu wa baina al-Ka'ba, ikawa ile maqamu Ibrahim baina yake baina maqamu Ibrahim iko baina ya Mtume na al-Kaaba. Akaswali Mtume rakaa mbili sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, kisha akafanya sa'i baina ya Safa na Marwa. Akafanya sa'i baina ya Safa na Marwa vipi? Akaenda akapanda jabal la Safa baada ya kutufu Kaaba mara saba na kuswali rakaa mbili, akaenda bali kabla hajakwenda kufanya sa'i alikwenda aka kunywa maji ya Zamzam, akaambia wamchotee wale walioko pale. Kwa nini? Kwa sababu Mtume amekataa yeye kuchota, watu wake kina Banu Hashim wasidhanie hii ni yao wao peke yao. Mfahamu sio? Wasikatazwe wengine, kwa sababu ilikuwa ile kazi za haj tumeeleza zimegawanywa kwenye makabila ya Makka. Siqaya ni katika kazi ya kina Abdul Muttalib, Rifada ni ya wengine, kunywesha watu maji na mengine yote. Sasa baadaye akapanda juu ya Jabal Safa. Alipopanda juu ya Jabal Safa akaielekea Kaaba, akaisalimia Hajar al-Aswad na akaisalimia Kaaba na akatoa akaanza kuomba dua Mtume sallallahu alayhi wasallam, akaanza kwanza kuleta la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa ala kulli shay'in qadir la ilaha illa Allah wahdahu sadaqa wa'dahu wa anjaza wa'dahu wa nasara wa hazama al-ahzaba wa nasara 'abdahu wa hazama al-ahzaba wahdahu. Yani akafanya vipi? Alipoelekea qibla akasoma mwanzo hiyo la ilaha illa Allah, alipomaliza kusoma la ilaha illa Allah akaomba Mungu. Baada ya kuomba akaanza tena la ilaha illa Allah, akaleta tena dhikri ya la ilaha illa Allah, kisha akaomba Mungu, kisha akaleta tena dhikri mara ya tatu, kisha akaanza kutembea kuelekea Marwa. Tufahamiana? Hizi zote ni sunan, na sunan hizi kwa kadri ya uwezo. Ukisimama pale askari akwambia harik ya haj, basi wewe harik ya haj, endelea ukifanya hizo dhikri ukiwa unatembea. Tufahamiana, si ndio? Alafu akafanya Mtume sallallahu alaihi wasallam baina ya Safa na Marwa, pale kuna sehemu ambayo kwamba sahihi kuna alama ya green ama lights za green, akawa ni mwenye kuenda mwendo wa haraka kama kujog, huitwa mwendo wa ramli, ramala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mwendo huo huitwa ramala, ramala yani masha bitaqarub alkhuta, akatembea haraka kwa steps kukurubiana, steps kufanyaje? Kukurubiana. Na ile sehemu ambayo kwamba watu hutembea haraka, ukiangalia huku kwa Kaaba inaendana na ile sehemu baina ya Rukn al-Yamani na nini na Hajarul Aswad. Akatembea haraka Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akafika Marwa. Alipofika Marwa akaelekea qibla, akafanya kama vile alivyofanya juu ya Jabal la Safa. Tufahamiana, sio? Kisha akarudi tena Safa, akaenda tena Marwa, akarudi Safa, akaenda Marwa mpaka mara saba.
Alipomaliza ya saba yuko wapi? Yuko Safa ama yuko Marwa? Yuko Marwa. Tufahamu, anza na Safa, maliza wapi? Marwa. Alipomaliza ya Marwa ya saba, aka Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallama hakujihalalisha. Nini maana kujihalalisha? Hakunyoa. Lakini akawaambia masahaba waliokuwa na yeye, nyoeni, jihalalisheni. Yeye kwa nini hakujihalalisha? Kwa sababu li'annahu kana qarinan, alikuwa ametia nia ya qiran, qiran ambao ni umra fi hajja. Kwa hivyo na bado alikuwa kana qad saqa ma'ahu alhadi, alikuwa ameleta pamoja na yeye Mtume nini? Hadi. Hadi ni ngamia, mbuzi, ng'ombe wanaoletwa kwa ajili ya ibada ya haji. Fanazala bi'ala Makkah 'inda al-Hajun, Mtume aliwaacha ngamia wake wapi? Juu ya al-Hajun pale. Na yeye akarudi akaenda kukaa pale wapi? Al-Hajun, karibu na nani? Na Sayyidatina Khadija radhiallahu anha wa ardaha. Ha? Raha yake ilikuwa yeye akae karibu na Sayyidatina Khadija radhiallahu anha. Ankosa nyumba Makka la. Tamam. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuhalalika, hakujihalalisha. Walam yaud ila at-tawaf ghaira tawaf al-hajj, hakurudi tena kufanya tawaf isipokuwa tawaf ya hajj. Wa amara man lam yakun ma'ahu hadiyun min ashabihi an yaj'alu ihramahum umra, akawaambia wale ambao kwamba walikuwa hawakuja na hadi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipotoka Madina alikuwa amebeba amekuja na ngamia zake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wakiwa Madina pale miqati ya Dhul Hulaifa, wakiwa pale Mtume sallallahu alayhi wasallam akafanya nini? Ash'ara wa qallada hadiyahu. Nini maana ash'ara? Ay ja'ala lahu shi'aran, wa qallada ay ja'ala lahu qiladatan. Yani nini? Ameijalia alama hizi ngamia ambazo kwamba wako na yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam amezijalia alama kwamba hizi ni za ibada ya haji, kusudi ngamia akipotea au wale yule mwizi, hata mwizi alikuwa akiona ngamia huyu ana alama ya kwamba yamepelekwa hija haibi. Hata hizi wakati walikuwa na adabu, mpaka sasa wako ambao wana adabu. Juzi katika trend zilizokuwa katika social media kulikuwa na mwizi Masri aliiba mkoba wa mwanamke. Akipoiba ule mkoba akaenda, akifika afungua, aona katika mkoba kuna ID ya yule mwenye mkoba mwanamke. Akaangalia ID kwamba yule mwenye mkoba ni nini? Ni Falastini mgonjwa. Uzuri ile ID ikawa ina address. Akaenda karegesha pesa zilikuwa pale na kila kitu, mkoba, mpaka akamwambia, akamwandikia na barua, nao ningelikuwa najua wewe ni Mfalastini nisingekuibia. Inshallah Mungu akithirishe wezi wazuri. Au waongoze wote wezi. Na imamu tu alikuwa siku moja akizungumza kuhusu wezi wa kuiba viatu, akitoka viatu vyake vimeenda. Sasa mimi sitaki kuongea. Viatu vika. Sasa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipokuwa miqati Dhul Hulaifa akazipatia alama zile ngamia zake, akafanya ish'ar. Ish'ar ni khas bil ibil, ama at-taqlid falil ibil wa li ghairiha min al-baqari wal ghanam. Vipi? Ish'ar ni kumkata yule ngamia ile hampi yake, mkatwa kidogo ikatoa damu, sawa? Kisha ile damu hupakwa yule ngamia, mfahamu? Ile damu ikitirika upako yule ngamia, ikawa ni alama kwamba huyu yopelekwa haji. Ama taklid ni kumwekea kamba na alama, maana ni kama ni mkufu. Maana ya qilada asili yake Kiarabu ni mkufu. Idh qalladani ma tukhsha awaqibuhu kaanani bihima hadi min an-na'am. Hivyo qilada ni mkufu. Sasa ule ngamia ama ng'ombe ama mbuzi hufalishwa mkufu, ikawekwa alama ya kwamba huyu ni nini? Hadi. Ja'ala Allahu al-Ka'bata al-bayta al-harama qiyaman lin-nasi wash-shahra al-harama wal-hadiya wal-qala'ida dhalika lita'lamu anna Allaha ya'lamu as-samawati wal ardh. Hivyo Mtume alikuwa ana hadi, akawaambia masahaba zake, Wale ambao kwamba wamekuja na hadi, yani amekuja na ngamia au ng'ombe au mbuzi kwa ajili ya kutoa kwa baada ya ibada ya haji, kwa sababu hadi hutachinjwa baada ya yaumun nahr, yani siku ya yaumun nahr, baada ya watu wametoka kutoka Arafa, wakatoka Muzdalifa, wakifika Jamarati, wakirusha, baada ya kurusha ndo watachinja. Kwa hivyo ile ni moja katika amali za haji, hawezi akatoka mtu. Mtume akamwambia wale waliokuja na hadi wasihalalike, lakini wale ambao hawakuja na hadi wahalalike. Nini maana? Yani wajihalalishe, wachukulie ni umra, alafu baadaye yaumu tarwiya, siku ya 8 watatia nia ya haji, yani wafanye tamattu. Hii ndio tamattu. Tamattu ni mtu kufanya umra kwanza, kisha kuhalalika, kisha kufanya haji tarehe 8, kuharimia tena haji tarehe 8. Masahaba fataraddadu, wakasita sita, Mtume hajahalalika, mimi ni halali kwa nini? Mimi nitafanya kama Mtume. Mtume sallallahu alayhi wasallam maneno yakamfikia kwa wingi wake, akawaambia law istaqbaltu min amri mastadbartu, lau ningelikabili jambo langu vile nilivyokuwa nalo mwanzo. Ndio maana yake law istaqbaltu min amri mastadbartu, yani leo ningerudi nyuma tena, yani lau siku ingerudi nyuma ningelikuwa tena nimerudi nyuma, ningelipia mimi ma ahdaitu, nisingekuja na hadi, walaula anna ma'i alhadi la ahlaltu, na lau si kwamba niko na hawa hadi ningeli pia halika. Yani yeye pia angefanya tamattu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maana pia kauli wanazuoni wakashika pia tamattu ni bora, kwa sababu Mtume ametamani angelikuwa amefanya yeye tamattu. Tufahamiana, si ndio? Asema baada hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam, manake maneno yalienea, masahaba walikataa. Asema vipi sisi, katika riwaya iliyopokewa kwamba vipi sisi tutajihalalisha tustarehe na wake zetu, kisha kesho tuende Arafa au Mina tukiwa tumestarehe na yani ilikuwa ni nzito kwao. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia law istaqbaltu min amri mastadbartu ma ahdaitu walaula anna ma'i alhadiya la ahlaltu, law kwamba sikuwa niko nimekuja na hadi ningepia ningefanya tahallul. Fahalla man lam yakun ma'ahu hadi, walikuwa pamoja na yeye ambao kwamba walikuwa hawana hadi wakahalalika, wasami'u wa ata'u, wakamsikiza Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakamtii. Kabla tujafika siku ya 8 ya Dhulhijja ambapo kama ilikuwa mwanzo wa darasa letu litakalokuja, Mtume sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Ali radhiallahu anhu arda alikuwa Yaman, kama vile Muadh alikuwa Yaman, lakini Sayyidina Ali Mtume alimwambia ukienda huko rudi wakati wa msimu wa haji, uniwahi haji, uniwahi haji. Maana Sayyidina Ali alipokuwa yuenda alimwambia Mtume sasa, mimi ni kijana mdogo na kule nikienda kutakuwa na makesi na mahukumu, nitatoa vipi mimi hukumu? Mtume sana akamwombea, akampiga kifua chake, akamwambia Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuthibitisha na atakuonyesha njia ya sawa. Sayyidina Ali akasema baada ya Mtume kuniombea na kunipiga kifua changu sikuwahi kuwa na shaka na hukumu yoyote. Akikawa qadha nyingi tukuja kueleza Sayyidina Ali ndo qadha zake zilikuwa za sawa zaidi. Na Mtume alimwambia watu akija mbele yako wakalishe sawa, wale ambao kwamba wamekuja kupatiwa hukumu wakalishwe kwa level moja. Usimwekee huyu mto ukamwecha huyu bila mto. Usimwite huyu Mr fulani, huyu ukamwita fulani. Yoyote ni katika kukosa uadilifu. Mfano, watu wakiwa mbele ya qada hawana title, hawana kuja honorable, hakuna honorable. Wewe sahihi ni mtuhumiwa fulani bin fulani bila ya title yoyote. Akamwambia Mtume salama, usihukumu kwa kusikia upande mmoja, sikiza wote wawili ndio mtoe hukumu. Mengi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alimueleza Sayyidina Ali. Kisha Sayyidina Ali akaja. Hii ni kumalizia kabla hatujaingia siku ya 8. Akaja Sayyidina Ali akamwahi Mtume haji. Alipofika sasa Makka, alimkuta Sayyidatina Fatima radhiallahu anha wa ardaha akiwa amepaka manukato, yuko katika hali ya mtu ambaye ametahallal. Amefanyaje? Ametahallal, amehalalika. Mbona umefanya hivi? Sasa akadha amarani abi, mimi babangu ndo ameniambia hivi. Wewe una kesi, nenda kwa babangu. Sayyidina Ali akatoka akiwa amekasirika, kaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akiwa ana hasira, akitaka kumyani amweleza Mtume kwa hasira ili Mtume amkemee nani? Fatima radhiallahu anha.
Ambaye Rasulullah, huyu namwambia mbona umefanya hivi? Ananiambia wewe ndio umemwambia kweli. Hivi ndio mwambia sada. Mtume akarejea mara tatu, sadaqat sadaqat sadaqat, amesema kweli, amesema kweli, amesema kweli. Sasa Fatima. Kisha Mtume akamwambia haya, na wewe sasa Ali, wewe umetia nia gani ulipokuwa umetoka huko? Wewe umetoka huko umetia nia ukija. Umetoka Yaman wewe. Kama mimi nimesema ahlaltu bima ahalla bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nimetia nia kwa ile mtume ametia nia. Na yeye pia alikuwa amekuja na hadi wake Saidina Ali. Mtume ambaye basi wewe mimi nimetia nia ya Qiran na wewe utabaki kama mimi. Yaani si kwamba Fatima amehalalika wewe pia utahalalika. Ni Fatima peke yake amehalalika kwa sababu kwa mtu Fatima hajakuja na hadi. Ikawa mkusanyiko wa hadi wa mtume na Saidina Ali ni 100. Tufahamiana sio? Ngamia 100, mkusanyiko wa ngamia alikuja nazo Saidina Ali na ngamia alikuja nazo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na siku ya kuchinja tutakuja kuona Mtume alichinja mpaka ngamia 63. Alipofika ngamia 63 akamwambia Saidina Ali, malizia ngamia walobakia, radhiyallahu anhu wa. Hapo tutakoma inshallah, tutaendelea katika darasa litakalofuatia kuanzia siku ya 8 ya Dhulhijja ambayo ni yawm tarwiya. Wallahu ta'ala a'lam wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.